Likatokea tena wako mlimani wakiwa na Yakobo na Petro na Yohana, Yesu Kristo kwenye maombi yale. Wakatokea wale mmoja wazee wale 24 walioko kule mbinguni wamekuja. Petro akafurahi sana, akasema tufanye nini hapa? Tuweke vibanda, hakuna kutoka hapa, hakuna. Akasahau ya kwamba ujumbe wa shahidi mwaminifu hauweki kwenye vibanda. Na alipokuwa akitaja mkakati wake wa kujenga vibanda, wakati mwingine ukiwa na mikakati yako ya kujenga vibanda, Mungu hatavumilia, atakatisha katikati. Wakati anaeleza mkakati wake, sauti ikatokea. Usielekeze watu kwenye vibanda. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Petro, sikukuita kwa ajili ya vibanda. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Petro, sikukuita kukaa. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Msikieni, msikieni. Msimdharau kwa sababu amekuja kwa gwanda la kibinadamu. Msianze kumfanya ya kwamba ni wa kwenu kwa sababu anazungumza Kiyunani kama ninyi. Si Myunani huyu, si Myunani. Huyu ni shahidi mwaminifu, msikieni yeye. Ndio maana akifungua Ufunuo, ushuhuda wa Ufunuo, katika Ufunuo Yohana anaandika sura ya kwanza mstari wa 3, heri, oh heri wanaofanya mambo matatu. Mambo gani? Heri anayesoma, heri anayefanya nini? Anayesikia, na heri anayefanya nini? Anayatenda yanayohusu ushuhuda huu wa Yesu Kristo. Wana heri. Heri maana yake ni kwamba wamebarikiwa. Furaha yako katika maisha hata haya ni kamili ikiwa umeupokea ushuhuda wa shahidi mwaminifu. Unaishi maisha ya shuhuda mwaminifu. Kwa hivyo katika Mathayo 17 mstari wa 5 ndipo unapokuta alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika kile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependeza naye, msikieni yeye. Ni sauti ya Baba. Huyu Baba ndiye aliyeutoa ushuhuda wa shahidi mwaminifu. Katika Yohana sura ya 12, naomba twende pale kidogo na nitakuwa mafungu mawili mengine alafu tumalize kwa asubuhi hii ya leo. Katika Yohana 12 twende na kuanzia pale mstari wa 28. Anasema hivi: huu ni wakati ambapo wapo Wayahudi, Yesu alipokuwa hekaluni wakati wa sikukuu, wakaja Wayunani fulani. Na walipokuja wakamwendea Filipo mwanafunzi wa Yesu, akamwambia Filipo, tunahitaji, tunaomba kumwona mzee Yesu Kristo. Filipo akasema hili nalo kali. Akamwendea Andrea, akamwambia Andrea, wapo Wayunani hapa. Unajua Yesu alipokuja alikuja kwa Wayahudi, lakini wako Wayunani wa mataifa wanataka kumwona nani? Yesu. Hata wanafunzi wa Yesu nao ni wanadamu. Wakaondoka wote wawili wakaenda kuwaombea Wayunani ruhusa kwa Yesu. Sisi ndio wenyewe. Walipofika akasema, mzee, kuna Wayunani wamekuja wanataka kukuona. Yesu alipokea ujumbe huu kwa namna ambayo wanafunzi hawakuelewa. Hawakuelewa kabisa. Kwa sababu ukisoma mstari wa 6, mstari wa 23, Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa nani? Hilo lina nini na ombi la Wayunani? Ni jibu gani hilo? Mzee, wanataka kukuona. Yesu akajibu, anawajibu wao, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Ninyi mnaliona ni ombi la kawaida linahitaji protokali. Sikia, saa imefika. Ikiwa kwa Wayahudi nimekuja nikafanya yote haya, Nimeambulia kupigwa mawe, ninaambulia kuitwa mwongo, ninaambuliwa kutupwa kwenye milima, nianguke nifie mbali. Saa imefika, mwana atukuzwe. Kama wanadharau na wadharau, kama wanakejeli na wakejeli, kama wanakutupia mawe na watupe, saa ipo inakuja, mwana atatukuzwa. Ya kwamba kwa sababu Wayahudi wamekataa, tazama wa mataifa wanamtafuta Yesu Kristo. Ndilo jibu. Mzigo unakuwa mzito sana kwa Yesu. Alikuja kwa walio wake, walio wake wanamkataa, wageni wanampokea. Yesu anataka kulia. Ameutazama, anauona sasa msalaba. Alikuja kwa ajili ya walio wake kwanza. Watu wa nyumbani wakati mwingi unawafikiria kwanza, lakini walio wake wamemkataa. Saa imefika. Mstari wa 28, Baba, ulitukuze jina lako. Ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Mungu Baba hatasimama kamwe kumshuhudia mwanawe. Walio wa Baba hawataacha kamwe kumshuhudia Yesu Kristo mbele ya yeyote. Nisikilize kwa makini. Walio wa Baba halisi. Kuna wa baba kwa majina, kwa kuita, kwa kudai. Walio wa Baba halisi, wenye silika ya Baba kabisa, waliompokea bila kubakiza, hawatanyamaza. Ndio maana wakati fulani Yesu akasema, ikiwa hawa nao kweli hawa wanaoitwa kwa Baba watanyamaza, basi mawe na yazungumze. Mawe na yazungumze. Baba hataacha. Usiache. Nisiache. Nisiache. Kwa sababu ukiangalia katika Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro, sura ya kwanza mstari wa 17. Petro anaandika kwa uhakika huu. Nikianzia mstari wa 16 labda. Maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu, tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenyewe utukufu wake. Bwana asifiwe. Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu, hapo alipotolewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na hiyo sauti sisi tuliisikia, tulikuwepo, tulisikia. Mungu Baba anamshuhudia Mwana, Mwana anajishuhudia yeye mwenyewe, malaika wanashiriki, Yohana anapokea, anamshuhudia Bwana, makanisa yanapokea ujumbe. Sikiliza, Petro anapokea ujumbe, anashuhudia kwa ujasiri ya kwamba nilikuwepo Baba alipomtukuza Mwana. Upo ushahidi wa Baba, upo ushahidi wa Mwana, upo ushahidi wa malaika, upo ushahidi wa Yohana, upo ushahidi wa malaika wa makanisa saba, upo hata ushahidi wa Petro. Tulikuwepo. Unahitaji ushahidi mwingine upi? Ujumbe ni wa shahidi mwaminifu. Ainuliwe Yesu Kristo mchana na usiku, katika kila tunachokifanya, kwa yote tunayoyafanya na kwa namna tunayoyafanya. Ainuliwe, ainuliwe Yesu Kristo. Yeye ndiye anayestahili, hakuna mwingine anayestahili. Dunia yote na ianguke chini ya miguu yake. Wenye kiburi wajiangalie, yeye anatawala.
Yeye ni Mwokozi, ni mwenye rehema. Saa imefika, atukuzwe aliye shahidi mwaminifu, atukuzwe aliye mwana wa Mungu. Yeye ndiye ushuhuda wa Baba. Mwisho, Yohana wa kwanza. Na ile kwaya ulisema ni ya mnyonge, anzeni kuja hapa mbele. Kamnyonge, sio mnyonge. Hatutaki mnyonge. Yohana wa kwanza sura ya 5. Fungua hapo usome nami kwa makini. Njoni tu taratibu, kamnyonge. Nitaanzia mstari wa 5. Fuata kwa makini na kwa sala. Mkimaliza kuimba huu wimbo mtabaki hapo, na wakimaliza kuimba mtaomba quartet ije. Mstari wa 5. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Nijibuni. Isipokuwa ni yeye, ni yeye afanyaye nini? Jamani, mmefika au hamjafika? Acheni kuangalia kamnyombe, mtawaona. Okay, turudie tena. Naomba tusome actively sura ya 5 ya waraka wa kwanza wa Yohana. Sura ya waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5, tunaanzia mstari ule wa 5. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye? Ya kwamba huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo. Si katika maji damu, si katika maji tu, bali katika maji na katika nini? Na katika damu alikuja. Naye Roho ndiye afanyaye nini? Anamshuhudia nani? Anamshuhudia mwana wa Mungu, kwa sababu ndilo somo hapa. Fungu la 7. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni ni nani? Bwana asifiwe. Watatu washuhudiao mbinguni ni nani? Na neno ni nani?
Yesu.
Yesu Kristo. Na watatu hawa ni umoja. Sasa sikieni, wameunganika pia katika ushuhuda. Hakuna anayemuonea wivu mwenzake, hakuna anayeuliza kwa nini. Kwa sababu hata mimi ninaposoma ninasema lakini kwa nini? Kwa nini? Sasa fikra zetu za kibinadamu zina tabu sana, tabu. Huyo ni Mungu, mwacheni Mungu awe Mungu.
Amen.
Hawa wanao watatu, ikiwa wako watatu mbinguni, duniani nako wako watatu, anasema Yohana. Nao ni nani? Roho, maji na nini? Na damu. Jamani, haya ni mambo yenye kina hapa, na yapita pita tu haraka, lakini wachungaji chukueni wakati kidogo muyamumunye haya kwa ajili ya kundi. Duniani wako watatu wanaoshuhudia: roho, maji na damu. Na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Mbinguni wana habari, duniani mashahidi watatu nao wana habari. Hiyo habari ni nini? Tuendelee. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, anasema ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Mahakama zetu zinakubali ushuhuda wa wanadamu. Mahakama zetu zinakubali. Ikiwa tunakubali shuhuda za mwanadamu, tuna tatizo gani na shuhuda za Mungu? Kwa nini ushuhuda wa Mungu tunauliza maswali, tunasuasua, wa binadamu tunaushangilia? Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Ushuhuda wa wanadamu tunauchangamkia, tunaushabikia kwa moyo wote. Ushuhuda wa Mungu Nisaidie Mungu wangu, nisaidie. Nisaidie. Ushuhuda wa wanadamu ikiwa tunaupokea, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kaa sawa, kwamba amemshuhudia mwanawe. Jamani, semeni amina.
Amina.
Ushuhuda wa Mungu ndio huu, amemshuhudia nani?
Mwanawe.
Huo ndio ushuhuda, na huo ndio ushuhuda anaotoa mwana, ndio ushuhuda anaotoa Roho Mtakatifu. Huo ushuhuda ndio anaotoa Roho, ndio ushuhuda wa maji na ndio ushuhuda wa damu. Yesu Kristo. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Apokeaye huo ushuhuda, amwaminie mwana, anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika
Mwanawe.
umo katika.
Mwanawe.
Jamani, si maneno yangu. Ushuhuda wa Yesu uko ndani ya moyo wako.
Amina.
Je, unaweza kusema kwa kweli astahili?
Amina.
Astahili Bwana Mungu wetu. Njoni nyote, njoni tumwabudu, njoni tumwimbie Bwana wa upendo, ni mtawala mfalume muumba wetu. Njoni tuabudu mbele zake Bwana. Njoni nyote, njoni tumwabudu, njoni tumwimbie Bwana wa upendo, ni mtawala mfalume muumba wetu. Njoni tuabudu mbele zake Bwana. Atawala milele hata milele, sifa zote tumwimbie Mungu wetu. Njoni tuabudu mbele zake Bwana. Atawala milele hata milele, sifa zote tumwimbie Mungu wetu. Njoni tuabudu mbele zake Bwana. Astahili Bwana Mungu wetu, astahili kuabudiwa peke yake, ni mtawala mfalume muumba wetu. Njoni tuabudu mbele zake Bwana. Astahili Bwana Mungu wetu, astahili kuabudiwa peke yake, ni mtawala mfalume muumba wetu. Njoni tuabudu mbele zake Bwana. Atawala milele hata milele, sifa zote tumwimbie Mungu wetu. Njoni tuabudu mbele zake Bwana. Atawala milele hata milele, sifa zote Tuabudu mbele zake Bwana, njoni tuabudu mbele zake Bwana.
Asanteni sana. Asanteni sana. Wapendwa, ninaomba tafakari yako. Ninahisi Bwana ameminua shahidi mwaminifu leo tena mbele yako, na wewe ni shahidi wako wewe mwenyewe. Kasoro zilizopo katika kumuinua huyu Yesu ni zangu, kwa sababu chombo hiki ni cha kibinadamu. Lakini hawezi kuinuliwa huyu nikaacha kutoa nafasi, kwa sababu shahidi mwaminifu hata anapojiinua anawavuta walio wake. Sijui ni nini ambacho kimekuwa kikiendelea katika fikra yako. Kuna wengine ni wasikilizaji na wanaishia kwenye kuishia kusikiliza. Kuna wengine wanaposikiliza tafakari kali zinakuja mioyoni mwao. Na katika hilo la kusikiliza na kutafakari, Roho Mtakatifu hufanya kazi katika mioyo yao kwa namna ya ajabu. Kuna wengine hapa leo mnakiri bahasha la ushuhuda wa Yesu limefika katika moyo wangu, limefika katika nyumba yangu. Na wengine mnasema kwa namna fulani nimejaribu jaribu nikafanya mawili matatu ya kutoa huu ushuhuda, lakini unajua sijafanya kitu. Na kuna wengine hapa wanasema dhamira yangu inanishtaki, sijafanya kitu, nimeliweka lile bahasha ambacho hakiwekwi, mimi nimeweka. Mungu wangu ni shahidi. Saa imefika mwana wa Adamu atukuzwe. Na uliyeko hapa unafanya maamuzi ya kwamba kwa uwezo wa Roho nitamuinua Yesu kuliko nilivyomuinua. Na unataka kujitoa kwa Yesu. Usisimame ikiwa haliko mawazoni mwako, usisimame. Lakini ikiwa kwa dhati ya moyoni hufanyi unafiki, umemsikia Roho wa Mungu akikushawishi, beba ushuhuda huu, ubebe, twaa ushuhuda huu, uwe wako na upeleke kwa wengine. Usiuzuie. Baba hakuzuia, Mwana hakuzuia, malaika hakuzuia, Yohana hakuzuia, Roho hazuii. Usizuie. Na unasema Bwana, niko tayari. Watakapokuwa wakiimba, simama kwa maombi.